Dhambi na akapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hatuna lolote la kuweza kujitetea mbele ya macho ya Mungu. Ni muda wetu wa kwenda kutambua kwamba tulitenda dhambi, tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kabla hatujaingia kulolote, Biblia inasema maombi ya wenye dhambi ni makelele na machukizo mbele ya macho ya Mungu. Tuende kuanguka sote katika magoti, tumwambie Mungu wa rehema uende kuturehemu. Kila mmoja anajua ni wapi alikoangukia, kila mmoja anajua ni wapi alipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu akurudilie, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akuinue, ili kwamba ibada la siku ya leo liwe ibada kwa ajili ya muujiza ndani ya maisha yako. Mungu wetu hajawahi kushindwa na lolote, anasema kila atakayebisha ataenda kufunguliwa. Karibu sote kwa maombi ya kuomba rehema mbele ya macho ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Msaada wa kweli ni wewe Baba.
Mungu wangu, kimbilio na msaada wangu, niko mbele ya uso wako katika muda kama na huu.
Tunajiacha wakfu mbele zako tukikiri kuwa si watenda dhambi Baba.
Kiongozi mwema ni wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe, mwamba uliopasuka ndani mwako tunajificha.
Tumeyatenda maovu katika nia za kuachana, katika mtazamo wetu, katika kuona kwetu na katika kutenda kwetu Baba.
Baba, neno lako linasema kwako ndiyo kuna kimbilio na msaada wa karibu Bwana.
Haya yote tumeenda kuyatenda kinyume na mapenzi yako.
Hakuna waliokuja kwako wakarudi kama walivyokuja.
Haya yote naenda kutoa katika presence yako.
Ndio maana nami mwenye dhambi Yesu, mimi ni mwenye dhambi kati ya wenye dhambi ulimwenguni.
Haya yote naenda kuyarudisha Baba, sisi ni wakosaji mbele zako Masia.
Baba, naanguka chini ya vitano vya miguu yako Yesu.
Ndio maana tunajiweka wakfu mbele zako katika jioni ya leo, tukikiri kuwa mimi ni mtenda dhambi Baba, tukikiri kuwa mimi sistahili mbele zako katika jioni ya leo Baba.
Ninaomba Baba usinipite Bwana. Ninaomba Yesu nishike mkono. Ninaomba Baba unionekanie Bwana. Angalia tabia yangu, angalia mazungumzo yangu, ona mawazo niliyowaza kwanza mwanzo wa wiki mpaka sasa.
Sistahili hata kulitaja jina lako na muda kama na hii Baba, kupitia makosa niliyotenda katika usiku, hata katika kuongea kwangu.
Baba, nimeenda kinyume na mapenzi yako Yesu. Ninaomba unirehemu mwana wa Mungu.
Nilipoongea Baba, niliongea marabishi.
Ninaomba unirehemu Yesu. Ni kama mwana mpotevu mbele ya uso wako Baba.
Nilipozungumza Baba, sikupendeza mfalme wa amani.
Ninaomba unichukulie Yesu, usinipite mwana wa Mungu, miongoni mwa wale utakaowagusa mchana na jioni ya leo.
Ndio maana niko chini ya miguu yako Baba, katika na saa kama na hii na kulishuhudia katika maandiko Baba, heri wenye moyo safi ndio watakuona Baba.
Baba, na mimi nipitie Bwana, pitia huduma yako ya siku ya leo, pitia madhabahu yako Yesu, pitia kanisa lako, pitia huduma lako, pitia wana wako Yesu, wana wako wauone mkono wako wa rehema, damu yako ya hisopu, damu iliyomwangika Kalvari.
Ndio maana niko chini ya miguu yako Baba, nikiomba rehema yako na saa kama na hii Baba, unirehemu kwa muda kama na hii Baba, unitakase mfalme wa amani Masia, katika ibada ya jioni ya leo. Uko ibada yenye kupendeza Baba, ndio maana tuko tunalika damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya makosa yetu.
Neno linasema Bwana, kwa kupigwa kwako sisi tumekombolewa. Ndio maana tumeona ukombozi kupitia damu ya thamani, damu ya agano jipya, damu ya milele Bwana, damu iko nabadilisha majira na nyakati za maisha yetu, damu ambayo inatutoa katika kifungo cha laana ya mikosi, nuksi, balaa.
Uliitika kifo kya aibu Baba kwa ajili ya kuniokoa mimi Baba. Ndio maana kwa kipindi kama na hiki Masia, niko mbele zako nikialika damu ya mwana kondoo, damu ya pekee inayetakasa, damu ya mwana kondoo Baba inayetusafisha Baba, katika na saa kama na hii mfalme wa amani, utuoshe kiingilio ya amani, ututakase kiingilio Baba, takasa ibada ya jioni ya leo, takasa mahali hapa, walioko njiani watakase Mungu, takasa jamaa zetu Masia, takasa hata nyumba yangu katika jioni ya leo, takasa hata kizazi yangu Baba, takasa watoto yangu mfalme wa amani, takasa mke wangu jemadari wa amani, katika jioni ya leo Baba, tukupendeze mahali hapa Baba, tukupendeze kwa maneno na kwa masemi yetu Baba.
Bwana, unatuweka kuwa huru kupitia damu yako Yesu, damu ya thamani Bwana, damu ya garanti, damu iko na insurance ya ajabu. Baba, tunasema asante kwa damu yako kumwangika ndani mwetu. Asante Yesu kutakasa mioyo yetu. Asante Bwana kutakasa macho yetu. Asante Baba kutakasa mioyo ya milango yetu. Asante Bwana kutakasa sirifasi yote ya jengo. Baba, kila atakayeingia mahali hapa Bwana aone mkono wako Yesu kupitia damu yako ambayo imeenda kumiminika mahali hapa. Jehova, tunakushukuru kwa damu yako Yesu. Asante kwa presence yako ndani ya ibada lako. Asante kwa mkono wako Baba ambao tumeenda kuona wa rehema kwa kila mmoja wetu, mtoto kwa mkubwa, baba kwa mama, sote tumebarikiwa nawe Bwana.
Asante mfalme wa amani Masia, katika na saa kama na hii Jehova, mara yetu iko kama manukato yako Baba. Kilio chetu kikubaliwe na wewe Baba, mahitaji yetu Mungu yakubaliwe na wewe Masia, katika ibada ya jioni ya leo Mungu wangu, wewe ambao udili na wingi wa watu Baba, hailinganishe Baba hitaji iliyoko mahali hapa.
Asante kwa hali ya upendeleo ambao umetupendelea Yesu, iliyo zaidi na kila lolote ambalo tungeliweza kupewa na mwanadamu. Baba, tunasema asante, maana imekupendeza ili kwamba tukusanyike jioni ya leo na tuyasikie yaliyo yako Bwana.
Ndio maana tuko chini ya mvuli wako tukialika damu yako, ndio maana tuko chini ya miguu yako Baba, tukiomba rehema yako Masia, sisi ambao tunakusanyika kwa jina lako Baba, hatukusanyiki kwa ajili ya mwanadamu katika jioni ya leo Masia, uturehemu na kututakasa jina la Yesu Kristo.
Endelea kutujengea masikio ya kiroho, endelea kutujengea hisia za roho Bwana. Potosha hisia zote za mwili na upotoshe hisia zote za mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa Israeli. Oh yes, kwa jina la Yesu. Muda tuko naenda kuomba rehema, ni muda tunaenda kualika Roho wa Mungu atutawale sasa. Mwambie Mungu, ninaniundia mazingira mema. Asante Baba kwa kuniandika tena katika kitabu chako cha uzima. Baba, nilikuwa kama mwana mpotevu, lakini kwa rehema ambayo nimeenda kuiomba mbele ya uso wako, ninajisikia kufunguka kupitia wewe Bwana. Asante kwa mazingira ya leo. Ndio maana ninaalika sasa, maana peke yangu sitaweza. Ninaomba unipe nguvu kutoka mbinguni, ili kwamba malaika wa mbingu atakaposhuka mahali hapa Bwana, wazungumze na moyo wangu, wazungumze na maisha yangu, wazungumze na ndoa yangu, wazungumze na familia yangu, wazungumze na Karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru na tunasema asante.
Mungu mweza yote ni wewe Masia. Tunainua jina lako maana hakuna anayeweza kama wewe Baba.
L'Eternel ndio jina lako Bwana, Mungu muweza wa mambo yote Jehova.
Uliagiza katika maandiko Baba kuwa utatuacha mayatima Baba.
Neno linasema asema ukasimama katika nyoka kama vile nyoka ya shaba, ili kila atakaye kutazama asipate tena kuliwa na nyoka ya Farao, bali auone uzima kupitia wewe Yesu.
Uliotuagiza katika maandiko kuwa Baba utatuachia msaidizi Baba. Ni kipindi kilicho maalum tukialika msaidizi wako. Ni kipindi kilicho maalum tukiomba Roho Baba ashuke mahali hapa.
Na ndio maana leo tunaenda kukusimamisha ndani ya ibada letu katika mchana wa leo Bwana, uliyepambwa Kalvari, ukasema tena uko Kalvari, bali umekuwa ndani ya mioyo yetu.
Unapolishuhudia katika maandiko, c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de ta part. Nasi katika jioni ya leo Baba, barasa na Masia wa amani, tunahitaji uwezo wa kimbingu, tunahitaji uwezo wa kimbingu, tunahitaji utukuzi wa kimbingu ambaye ni Roho Mtakatifu Baba.
Bwana, simama ndani ya moyo wa kila mmoja ambaye amekanyaga miguu yake na kufika ndani ya nyumba hii Jehova. Baba, kutana nawe, maana kuna waliokuja wakarudi kama walivyokuja. Baba, mkono wako mabadiliko utembee kwa kila mmoja wetu.
Hatutaweza bila Roho Mtakatifu. Acha Roho wako aliongoze kanisa, acha Roho wako alitawale kanisa, acha Roho wako ongoze Baba jioni ya leo, acha Roho wako Mungu akawe mkufunzi wetu mahali hapa, acha Roho wako Masia atufundishe yaliyokuzwa, acha Roho wa Baba atufundishe mahali hapa.
Tunaalika Roho wako Yesu ashuke kama alivyoshuka kwa mitume. Neno linasema aseme mitume wakaona ndimi kama za moto zikishuka Bwana mahali walipokuwa wamekusanyika, maana walijitakasa wakajiweka sambamba na macho yako. Na ndio maana leo Baba tumekutanguliza, tunaomba rehema yako Yesu itutangulie katika yote.
Tuko mbele zako magharibi ya leo, utukaribie upendavyo, utufundishe upendavyo, utujaze upendavyo, kwa kibali maalum Baba.
Umetupa kibali ili tukuwakilishe Jehova katika jioni ya leo mahali hapa ndani ya taifa lako Mungu.
Tunalika uweza wa Baba, tunalika uweza wako mahali hapa, uweza wako ushuke kama siku ya Pentekote.
Tunaalika Roho wako Bwana. Roho wa Mungu shuka, ushuke ndani ya mioyo yetu, ushuke ndani ya nafsi zetu, shuka ndani ya madhabahu yako, shuka ndani ya kanisa lako, tushukie Bwana, utujaze Yesu.
Baba, nashuhudia katika maandiko ulivyoshika Mungu hakika majira yote ikiandika Baba, nafika mahali hapa Elohimu Baba, na kuita msaada wa kweli.
Tunaomba ujazo wako, Roho wako Jehova atamalaki ndani ya watoto, atamalaki ndani ya ibada, atamalaki ndani ya mama, atamalaki ndani ya baba, ili atakayekuja na mahitaji ya kila aina Bwana, haijalishi hitaji ya namna gani, isiyokuwa na majibu muda miaka nenda miaka rudi.
Mungu wangu na Bwana wangu, tunahitaji msaada wako, tunahitaji uweza wako, uweza wa kimbingu, uwezo wa kimbingu ushuke mahali hapa. Mungu yako ikuwe wazi, tuishuhudie muujiza wako, tuishuhudie matendo yako Baba, ni katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, kuna waliokuja kwako wakarudi kama walivyokuja. Mungu wetu, Baba yetu, ni wewe tunakuamini na tunapokuomba si kama miungu ya Baali isiyosikia.
Mungu unayeweza, Mungu unayeshinda, Mungu wa miungu Baba, hatutaweza wenyewe, hatutaweza mahali hapa.
Neno linasema Mungu wa Eliya aliposimama madhabahu ya Baali yakaungua.
Ndio maana tukuita malaika Baba, tunahitaji msaada wako, tunahitaji uweza wako Baba.
Bwana, kwa kuwa ulikuwa pamoja nao, hakuna lisiyowezekana kwako.
Shuka malaika wako atujaze mahali hapa, uweza wa kimbingu, uweza wako Baba, si uwezo utokaye kwa mwanadamu.
Ndio maana tunakualika jioni na mchana wa leo, utamalaki ndani ya ibada yetu. Mkono wako wa uponyaji uonekane, mkono wako wa muujiza uonekane, mkono wako wa faraja uonekane, mkono wako wa kuganga uonekane, mkono wako wa kujibu mahitaji uonekane, kila mmoja kwa imani lake.
Njoo tuvike na nguvu mpya, njoo tuvike na ujasiri mpya, njoo tuvike na uweza mpya ndani ya jioni ya leo Baba. C'est poussé par le Saint-Esprit, nimeyashuhudia makuu yako, c'est poussé par le Saint-Esprit, nimeshuhudia matendo yako, c'est poussé par le Saint-Esprit, nimeshuhudia neno lako katika jioni ya leo Baba.
Neno linasema mama mjane alipojipenyeza akasema, leo ninatamani niguse pindo la vazi yako Bwana. Neno linasema alipokugusa tu Jehova, asema imani yake ikamponya.
Njoo utukuze katika jioni ya leo, njoo utuongeleshe katika jioni ya leo, njoo utufungue katika jioni ya leo, miujiza itendeke Baba katika ibada ya jioni ya leo Baba.
Imani ya mtu mmoja kwa siku ya leo Baba, ikutane na Wakristo, ikutane na mkono wako ajabu, ikutane na mkono wako ugangaji, ikutane nawe Jehova.
Tunahitaji mkono wako, usiamue Baba.
Asante Mungu wa rehema, asante Mungu, tunakushukuru.
Asante Masia kwa kula baki mwaminifu Baba.
Asante. Ndani ya muda kama na huu tuko naenda kuomba. Takuomba mtoto wa Mungu, hapana kulelemaa na usikale kidete kama vile ambao usiyetambua majira na nyakati tulizomo. Tuko katika vita na vita hivyo ni vita vya kiroho. Nitaenda kukuomba jambo moja tu. Utasimama mahali ulipo. Ni muda mzuri wa kukemea nguvu za giza. Usikubali kwamba shetani apate nafasi ndani ya moyo wako, lakini ukubali Kristo atawale maisha yako. Na ndio maana leo tunajua viko vingi vinatufunga maisha yetu kiasi kwamba tunakosa kumsogelea Kristo, kiasi kwamba tunakosa kusogelea ufalme wa mbinguni, kiasi kwamba tunakosa kuona mkono wa Mungu. Lakini kinachoweza kutusaidia ni nguvu kutoka mbinguni, na hiyo nguvu inatokana na nini? Na jinsi tukwenda kumjongelea Mungu. Vita vingine tunapambana navyo haiko vita yetu, ni vita ya Yesu yeye pekee anapaswa kusimama na pambane kwa ajili yetu. Na ndio maana nitaenda kukuomba, ni muda mzuri uende kumwalika sasa Yesu, umuoneshe aina ya vita ambayo unakutana nayo. Haijalishi ndani ya ndoa yako, haijalishi ndani ya familia yako, haijalishi ndani ya kazi yako, haijalishi ndani ya mahitaji yako uko nayo. Ni leo wakati hii sasa unaenda kunyakua unyakua wako ambao shetani aliunyang'anya muda wa siku mingi, na umwambie shetani, leo umebaki nyuma, leo naenda na Yesu, leo nanyangula ufalme wangu, leo nanyangula mkono wa Mungu, leo nanyangula ufalme wa Mungu, leo nanyangua muujiza wa Mungu ambao Mungu ataenda Tenda na mimi kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unatoka mahali hapa, nina imani Mungu atatenda pamoja na wewe. Karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, ni wewe simba wa kabila la Yuda Kristo.
Baba, unaweza wa jina la Yesu Kristo, ni jina ambalo tumelipewa, ni jina ambalo linapotajwa mapepo yanatoweka.
Neno linasema kwamba uliitwa simba wa kabila la Yuda kiasi kwamba hakuna tena wasimba wengine katika dunia ambao wanaweza kuonekana wakaweza kuinuka kama wewe Jehova, maana wewe ni wewe tu, mbele yako na nyuma yako hakuna aliye kama wewe Jehova.
Si jina la mwanadamu mwingine, bali ni jina la Yesu Kristo. Baba, ndio maandiko nakusudia, napotajwa hata mapepo yanatoweka, napotajwa hata magonjwa yanatoweka. Jina lenye mamlaka katika jioni ya leo Baba, niko mbele zako mahali hapa, nikienda kukemea Mungu wangu kila nguvu zote za giza ndani ya maisha yangu Baba, niko na haribu mahali hapa kila uwezo wote wa giza, kila plani zote za kishetani ziko zinapangiliwa kwa ajili ya maisha yangu katika ulimwengu Baba.
Ndio maana tuna matumaini kwamba neno liko linasema, asema wewe ni Alfa na Omega, asema wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Hakuna shida ambayo Baba inakosa suluhisho kwako. Ndio maana muda kama na huu Kristo tunaenda kukemea kila makusudi na mipango yote ya yule mwovu shetani ambayo anainuka nayo juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, juu ya makazi zetu, juu ya maisha yetu ya roho kama vile ya mwili.
Niko na haribu maombi hapa, niko na kemea Mungu, niko na kanyaga jioni ya leo Baba, kila kazi yote wachawi na walozi wanaweza kupangilia katika ulimwengu wa giza.
Baba, tunaenda kumsitaki, hatuna msitaki mwingine Jehova ambaye tunaweza kumletea isipokuwa wewe Jehova Mungu uliyeziumba mbingu na nchi.
Baba unaweza Masia, Baba unaweza jioni ya leo, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, niko na kemea Mungu wangu kila utawala wote wa giza unaweza kuonekana Baba mbele ya maisha yangu ndani ya nyumba yangu Baba, niko navunja utawala wa giza Baba, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo.
Neno linasema ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako ili kwamba itawale nchi. Jehova, ulikusudia mema kwa ajili ya maisha yetu, lakini kama neno linavyosema, mpanzi alipanda mbegu njema, lakini yule mwovu akaja akapanda mbegu mbaya.
Ni lenye mamlaka, ni lenye ushindi Masia, niko na Baba, niko
Bwana ukasema ianze mbegu mbaya na mbegu nzuri, yote yote kwa pamoja, lakini siku inakuja ambapo wewe Bwana wa shamba utakuja kuvuna na magugu utayatupa motoni na ngano utaiweka ghalani.
naangusha mahali kila kazi yote mahali hapa jioni ya leo niko nakataa Mungu utawala wote wa shetani onekana katikati yetu, utawala wote wa giza ndani ya jioni ya leo Masia, niko naangusha mahali hapa, niko naangusha jioni ya leo Baba, niko na wewe, kazi zote za mwovu shetani ndani ya maisha yangu Baba, niko naangusha jioni ya leo, niko nakatalia kazi kwa uweza wa jina la Yesu Kristo.
Jehova Baba, ni muda wako Jehova, tunaomba tupiganie, ututetee Bwana dhidi ya shida na magonjwa. Hakuna lisilowezekana kwako. Mkono wako sio mfupi ambao Bwana unaona mahali popote. Baba, utembee ndani ya maisha ya watu wako walio wagonjwa Bwana, utembee ndani ya damu na maji, utembee ndani ya mifupa na minofu, utembee ndani ya mti wa mgongo, utembee mahali popote palipo na maumivu, ulete uzima na ulete uponyaji Yesu.
Unasema Baba, unapofanya muujiza, sikia Masia, acha neno lako litimilike, acha jina litimilike kwa nafsi zetu Baba, ndani ya jioni ya leo, kila blokaje yote inaweza kuinuka katikati yetu Baba, tunakusanyika mahali hapa, mipango mibaya onekana katikati
Asante Bwana, maana wakati wowote tuko tunakuomba kwa imani, tunajua wewe unatenda kwa wakati na muda wako Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tunabomoa Bwana na tunaharibu, tunavunja, tunateketeza, tunaangusha mipango, makusudi yote ambayo Bwana anakwenda kusimama nayo ndani ya mwaka wa 2023, tunakuzuia tuendelee kuwezekana.
niko naivunja mahali hapa, niko naangusha jioni ya leo, niko nakatalia kazi kwa uweza wa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakataa katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, nakataa na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, nakataa na ndoa yangu kwa jina la Yesu Kristo, nakataa na watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo, nakataa na taifa lako Baba katika jina la Yesu Kristo.
Baba, Kati ya mikusanyiko mahali hapa Baba, niko nazuia kazi, onekana mahali hapa.
Baba, wana wako mikononi mwako ninawaacha Bwana, maana kuna mwingine na kuna mtetezi mwingine isipokuwa wewe, Alfa na Omega, ambaye tunakuita usiku na mchana, na wewe unaenda kutenda Baba.
Unaweza unateketeza, unaangusha kila kazi zote za mwovu shetani katika jioni ya leo Baba.
Ni muda wako Yesu, tunaomba ushuke na utamalaki, uonekane, utende kazi, ulete uamusho, ulete revive ndani ya mji huu Baba, ndani ya mioyo ya walio wako, ndani ya huduma yako, ndani ya taifa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unaweza Masia, utawale mahali hapa, tawala nyumba zetu, tawala zetu, tawala mafamilia zetu, tawala ibada jioni leo. Acha Mungu ndio utawale, acha wewe ndio uongoze katika jioni ya leo. Unaweza Mungu wangu, unaweza msaada wa kweli Baba, tunahitaji neema yako na kibali chako ionekane katikati yetu.
Mungu usiyeweza kushindwa. Asante Jehova, maana wakati wowote tuko tunakuita, neno linasema kwamba wewe si kama kiziwi ili usipate kusikia maombi yetu, na unasema katika Yeremia, asema uko nyuma ya maombi yetu ili upate kuweza kuyatimiza katika jina la Yesu Kristo.
Unaweza Mungu wangu, tukikatala magonjwa, tukikatala blokaje, tukikatala masemi ya kushindwa katikati yetu Baba. Unaweza Mungu wangu, asante kwa kutenda kweli Baba, asante Yesu Baba, unaweza jemadari, asante Kristo Baba, unaweza, asante Baba katika jioni Baba, asante Baba, unaweza Masia, unaweza Masia, asante kweli Baba, unaweza.
Asante Mungu, maana neno linasema tunayaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Turuhusu katika ibada la siku ya leo, wakati wowote tuko mahali hapa Bwana, haijalishi tuko wangapi, haijalishi tunakuja namna gani, haijalishi tumefika saa ngapi, lakini inajalisha namna gani tunajileta mbele ya uso wako Mungu. Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema ombeni katika jina langu nami nitaenda kuwapa, na mkibisha nami nitaenda kuwafungulia. Bwana, tumebisha kwako na tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Asante Baba.
Tunaamini kwamba Baba utakuwa jibu katika yote ambayo tumeenda kuyaomba, katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu.
Tunafika muda mzuri wa kuweza kuombea mahitaji. Tunakuwa na mahitaji matatu ambayo tuko naenda kuyaombea muda wa mwezi wote huu. Hitaji letu la kwanza tunaomba kwa ajili ya maisha yetu ya roho kama vile ya mwili, yamaanisha kuombea huduma yetu. Na hitaji letu la pili linakuwa ni hitaji kwa ajili ya kuombea watoto wetu ambao wako naenda mashuleni. Mnajua shetani anajiinua munjia zote, iko naenda kutuma batu benye wanajiinua na masilaha kwa ajili ya kwenda kupiga wanafunzi masasi mu masomo. Tumwambie Mungu kwamba Mungu alilinda watoto ya Israeli wakati beko katika mji wa Misri. Neno linasema malaika wa kifo alipokuja akakutana damu ya mwana kondoo imepakwa katika mpendo. Tutasimama kwa pamoja katika mahitaji ya matatu tumeyataja. Hitaji la kwanza kuomba kwa ajili ya maisha yetu ya roho kama vile ya mwili na huduma yetu kuiombea. Pili, kuombea watoto yetu, na tatu, kuombea nchi ambayo tuliomo na kuombea vile vile nchi ambayo tumetoka ndani. Tutaenda kuomba sote kwa pamoja, na baada ya hapo mtumishi wa Mungu ambaye ni Papa Chikala ataenda kuwakilisha kipindi chetu cha siku ya leo kukiweka ndani ya kitanga mikono. Hatukuja kuuza wala kuuzisha, hatujakuja kuonyesha mavazi, hatujakuja kuonyesha sura zetu, hatujakuja kusikiliza sisi tunaongeaga. Tunakuja tuzungumze na wewe. Tumeacha yote na tumeamua kukufuata wewe. Ni wakati wa kutafakari matendo makuu ya Mungu. Ni wakati wa kujenga hisia nzuri pamoja na Mungu. Ni wakati Mungu anajibia majibu ya magumu ambayo uko unakutana nayo maisha. Ni wakati wa kumwambia Mungu, seme na mimi maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, tutaenda kumuingiza Mungu katika mioyo yetu, tumwambie Mungu unaweza. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, o Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni,
Hakuna kama Yawe, ubarikiwe kwa Yawe. Asante Yesu, unastahili jioni ya leo Baba.
Asante Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sifa na kwa ajili ya maabudu, kwa ajili ya nyimbo na kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya mahitaji ambayo tumeyaleta kwako. Tazama, tunafika muda mzuri tena wa ajabu, kipindi ambacho tunakitumainia katika maisha yetu. Baba, ni muda wa kusikia neno lako. Mungu, tunaomba utuandae kabisa, tuwe kama shamba zilizo tayari kwa ajili ya kupandwa mbegu njema ambayo tutakaenda kuipokea kupitia mnenaji wako wa siku ya leo. Baba, tuwazime masikio ya kiroho ili kila mmoja aliyeingia ndani ya nyumba hii Baba asitoke mikono mitupu, bali mikono anayoipokea kupitia wewe Kristo. Wewe mkufunzi na wewe mwalimu, utuzungumzie kila mmoja kwa pekee. Tuwe kama ng'ombe wakati tunalala, tuyatafakari tuliyoyasikia. Yesu, iwe neno na iwe mbegu njema ambayo siku moja itazaa matunda mema. Kuomba ni kwetu, kutenda kazi ni kwako. Sote tuseme amen. Tumpokee mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu, na Mungu akubariki sana. Asante sana, karibu kabisa, karibu. Kwa tayari.
Tunasoma kwa jina Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu hii, ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi ulio na maana, na msifananishe kwa namna ya dunia hii, lakini mugeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na kamilifu.
Amen.
Kwa sababu kwa neema niliyopewa ninawaambia kila mtu kwenu asiwaze kujisifu kupita alivyompasa kuwaza, lakini awaze kwa akili kama Mungu alivyowagawia kila mtu kadiri ya imani. Kwa maana kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi na viungo vyote vina kazi moja, hivyo sisi tulio wengi ni mwili mmoja katika Kristo, na sisi sote ni viungo, kila mmoja kwa mwenzake.
Amen.
Lakini tukiwa na zawadi za namna mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, kama unabii tutabiri kwa kadiri ya imani.
Amen.
Kwa utumishi tutumike katika utumishi wetu, au wenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kutoa zawadi atoe kwa ukarimu, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. 9. Mapendo yawe pasipo udanganyifu, mchukulie lililo ovu, mwambatane nalo lililo njema. Amen.
Ah.
Ninamshukuru Mungu, tunaweza tukaketi kuwa mahali hapa. Mungu alijua siku ya leo tutakuwa mahali hapa. Sijui ni kwa nini nilikuwa nikimwandikia mtumishi wa Mungu, napenda tukusanyike pamoja. Na Mungu kweli alichika leo tukusanyike pamoja, jina lake lipewe sifa.
Amen.
Kwa jina naitwa Chikala Gilbert, wengine wanaita majina mengi sana, lakini jina nayopenda sana ambao watu walizoea kuniita Mzee Chikala.
Amen.
Ukiniita Mzee Chikala nitafurahi sana.
Amen.
Watu wengine walizoea kutuita majina ya utumishi, lakini majina ya utumishi haikutufaidi kitu, tukachagua kuitwa Mzee Chikala. Tumesoma maandiko matakatifu ndani ya kitabu cha Warumi. Teme yangu nasema maisha na utumishi wa Mkristo. Maisha na utumishi wa Mkristo. Maisha ni mwenendo wa Mkristo. Watu wengine wanawazaka maisha Ni kuwa na magari, ni kuwa na pesa. Watu wengine wanawazaka maisha ni kuwa na connaissance ya vitu vya ulimwengu wa leo. Nikuwe mwalimu, nikuwe mfanya siasa, juu yananiletea kuwa na pesa, yananiletea kuwa na majina. Ndio watu wengine wanafikiria kuwa ndio maisha. Lakini maisha ni mwenendo unaostahili kuwa nao. Maisha ni tabia ambayo unaweza kuwa nayo. Hiyo ndiyo maisha. Na Paulo akasema kuambia Warumi, muitoe mili yenu kuwa zabihu kamili yenye kumpendeza. Hatuwezi kuingia katika maandiko hatujaona kwanza kishina yetu kinamaanisha nini. Nikakwambia tazungumza nasema wa Mkristo. Batu wengine banafikiriaka kuzaliwa ndani ya kanisa, kukomala ndani ya kanisa ndio kuitwa Mkristo. Watu wengine wanafikiriaka kwenda kubatizwa ndio kuitwa Mkristo. Watu wengine tunawazaka kuhubiria hapa kwa madhabahu ndio kuitwa Mkristo.
Amen.
Lakini naweza kuhubiri neno la Mungu na siko Mkristo hapa.
Amen.
Naweza kubatizwa lakini siko Mkristo hapa. Naweza kukomana ndani ya kanisa lakini sijaitwa Mkristo. Sasa kama naweza kuzaliwa ndani ya kanisa, nikabatizwa ndani ya kanisa, nikafanya kazi ndani ya kanisa, kuwa Mkristo inamaanisha kitu gani? Kuwa Mkristo ni kuishi maisha mapya.
Amen.
Kuitwa Mkristo ni kufanana kama Kristo.
Amen.
Nampenda sana Kristo. Kote alipopita alikuwa kielelezo. Ikimaanisha kwamba kuishi maisha na utumishi wa kama Mkristo ni kuwa kielelezo katika maisha yako. Tunaweza kukomala ndani ya kanisa, tunaweza kuzaliwa ndani ya kanisa, lakini hatujaitwa Wakristo. Biblia inasema sio wote wanitaye Bwana watakayerithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Tunaweza tukaimba, tunaweza tukatabiri, tunaweza tukafundisha, lakini tukaenda kuikosa mbingu. Ili tuweze kuishi mbingu, ili tuweze kurithi ufalme wa mbingu, inabidi tuishi maisha mapya pamoja na utumishi ndani ya Kristo.
Amen. Hallelujah.
Kuishi maisha mapya ndani ya Kristo ni kukubali Kristo akuongoze, ni kukubali wewe ukuwe mfano bora katika jamii, ni kukubali wewe ufanane na Kristo. Ndiyo neno Mkristo, anaishi kama Kristo. Petro akafika fasi moya, akaketi pamoja na watu. Watu wakamwambia, inawezekana wewe ulikuwa pamoja na Kristo. Petro kwa akili zake akamkana Kristo. Ikafika mbele akamwambia, hata kutembea kwako wewe Petro kunamaanisha ulikuwa na Kristo.
Amen. Amen.
Ikimaanisha kwamba tutatambulikana Kristo wakati mwenendo wetu utamfanana Kristo. Hiyo ndiyo kuitwa Mkristo. Kukala kwa Petro kulionyesha kuwa alikuwa pamoja na Kristo, kulionyesha kuwa alitembea na Kristo.
Amen.
Na ndio maana nikakwambia, ili utambulikane kuwa Mkristo inabidi uanze maisha mapya.
Ni kukubali kubadilishwa. Kama sisi watu wengine, maisha ambayo tulikuwa tukiishi hapo kale, tukikuhadisia utaenda kushangala sana.
Amen.
Kwa kuwa sisi Kristo ametubadilisha.
Hallelujah.
Neno la Mungu linasema, sio mimi niishie.
Amen. Amen.
Hauwezi ukaishi uhusiano mzuri na Mungu kabla hujajitoa kwake Mungu. Nikakwambia kanisa la leo ni vigumu sana kujitoa kwake Mungu, lakini tunamtoleaka Mungu. Usingelimtolea Mungu hata pesa zako kabla hujajitoa kwake Mungu. Tafuta ulimi wako wae Mungu njali autawale. Maandiko yanasema ulimi ni kakanyama kidogo, lakini kanayo mamlaka. Wakati wewe utatoa ulimi wako mbele za Mwenyezi Mungu, ni kufunga ulimi wako. Hiyo ndio kujitoa kwake Mungu. Kujitoa ni kazi rahisi sana, tena ni kazi ngumu kwako wewe kama hutaelewa. Naweza muimbia Mungu, naweza mtumikia Mungu, naweza saidia maskini pesa, naweza saidia watu wengine misaada, lakini ikashinda kujitoa kwake Mungu.
Hallelujah.
Biblia inasema, neno la Mungu linatuagiza ili tukue katika maisha mapya yenye kumpendeza Mungu, inabidi tujitoe kwake Mungu. Na kujitoa kwake ni kuacha Mungu aongoze mwili yetu. Paulo akaambia Warumi, msifananishwe na ulimwengu wa sasa.
Ndio.
Kanisa la leo tuko tunatembea kulingana na ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo umeingia ndani ya kanisa. Ole kanisa lene ndani ya ulimwengu kwenda kulibadilisha ulimwengu, bali ulimwengu umekuwa ndani ya kanisa katika hali ya kulibadilisha kanisa, na ndicho kitu kinafanya anguko la kanisa. Ili tukue watu wenye kumpendeza Mungu, ili maisha yetu yaonekane kuwa na utumishi ndani ya Kristo, inabidi tujitoe kwake Mungu. Ni vigumu sana kujitoa kwake Mungu kama haujajielewa, kama haujajitambua. Biblia inasema tuitoe mili yetu kuwa dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu. Na kuitoa mili yetu ni kuacha Roho Mtakatifu ndio aongoze mwili wako. Paulo akasema ndani ya Wakorinto, hamujui kwamba mili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Lakini ile hekalu la Roho Mtakatifu leo tumeliacha wazi kupitia mivalio yetu, kupitia kuongea kwetu, kupitia kuwaza kwetu, kupitia hata kutembea kwetu. Ile hekalu la Roho Mtakatifu tumeliacha wazi. Na ndicho kitu kinachofanya anguko la kanisa leo. Lakini wewe ambaye uko mahali hapa, kama utajitambua kuwa umeitwa kwa ajili ya kazi fulani, nikakwambia kwamba wote waliompokea Kristo aliwapashia uwezo,
Hallelujah. Amen.
na wale wana wa Mungu ni wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Na kuacha Roho Mtakatifu akuongoze ni wakati wewe utajitoa kwake Mungu. Na utajitoa wakati gani? Ni wakati wewe unaanza kumiliki mwili wako. Nilikuwa na rafiki yangu sana, alikuwa ananiambia kuna vitu vingine havistahili hata kuviongea ndani ya presence ya watu, mlengwa njoo umwambie. Na wewe kama utatambua kwamba mimi ni Mkristo, ninapasha kuongea kitu gani mahali hapa, hiyo ndio kujitoa kwake Mungu. Kujua kumetrize hata Hata santima yako. Watu wengine tunaenda kupotoka kupitia hata kutazama kwetu. Kama macho yetu tutayatoa kwake Mungu, itakuwa ni zabihu yenye kumpendeza Mungu. Kuna vitu unaweza ukaviona, lakini kwako haviwezi kufaidi kitu. Kila unachokiona si kweli. Kweli ya kile kitu kinapatikana ndani ya kile kitu. Unaweza kuniona niko mzuri sana, ukanitamania, ukatamani kitu kenye unakiona kinafaa sana, lakini ndani ya kile kitu mna uwezo wa kuweza kukuharibisha. Na ndio maana Paulo akasema itoe macho yako kwa dhabihu takatifu, ikimaanisha kwamba kile unachokiona wewe kidharau, kwa maana hakifaidi kitu. Kinachokufaidi kitu wewe ni kukuwa na Kristo peke yake au kumjua Kristo. Paulo akaendelea kusema kwamba na utumishi wenu ujulikane. Utumishi ni neema tuliyoipewa. Utumishi ni kibali tulichokipewa kutoka kwa Baba. Watu leo wanatumia vipaji vyao. Watu leo wanatumia huduma zao kuwa ni vifanyabiashara.
Amen.
Watu leo wanatumia ministere zao kuwa ni business, na ndicho kitu kinachofanya anguko la kanisa la leo. Nilikuwa nikimwambia mtu fulani akasema, Biblia inasema eske Yesu atakapokuja atakuta imani chini ya jua?
Amen.
Kwa kuwa kila mtu anatembea kulingana na akili zake, kila mtu anaongea kulingana na masemi yake, lakini hatutembei kulingana na neno la Mungu, hatuongee kulingana na neno la Mungu, hatuishi kulingana na neno la Mungu, na ndicho kitu kinachofanya anguko la mwanadamu leo. Paulo akasema kama utumishi wetu utamfanana na Kristo, kama ni kutabiri, tutabiri kulingana na imani.
Amen.
Watu wengine wanatabiri kulingana na akili zao, huku wakisema Mungu ameongea. Watu wengine wanafundisha ndani ya makanisa, wanafundisha kulingana na ujuzi wao. Biblia inasema tufundishe kulingana kadiri ya neema tuliyoipewa, ikitokana na imani. Na imani, msingi wa imani ni Kristo, ikimaanisha kwamba kile tutakachokifundisha madhabahuni, kile tutakachokitabiri madhabahuni, kile tutakachokikemea madhabahuni kikuwa kimelingana na Kristo. Ndio imani yetu, ndio msingi wa imani yetu. Kama utaonya kanisani, onya kulingana na Kristo. Nampenda sana Paulo akamwambia Timotheo, nenda karipia, onya, lakini wazee waheshimie. Kama tutaonya madhabahuni, kama tutakemea madhabahuni, lakini tuwaheshimie wale tunaowakaripia kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Utumishi wetu usingetufanya kuwa juu ya kila mtu, hapana. Kuhubiri kwetu ya watu wengine, bali tuwaheshimie. Ndio utumishi ambao Paulo aliutaka katika kanisa la Rumi. Na kama utumishi utakuwa katikati yetu, tutakuwa tukiishi maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Hiyo ndiyo kumwikalisha Kristo ndani ya kanisa. Tunaweza kuwa mahali hapa tunakusanyika kwa ajili ya jina ya Kristo, lakini Kristo yuko katikati yetu. Kitu kitakachomkalisha Kristo mahali hapa ni kujitoa kwetu. Kitu kitamkalisha Kristo mahali hapa ni utumishi wetu.
Amen.
Biblia inasema kila Mkristo wote ni mtumishi. Maandiko yananishuhudia C'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de ta part. Ni kupitia kujazwa na Roho Mtakatifu watu wengine waliongea kwa upande wa Baba.
Amen.
Hailinganishwi kwako mchungaji, hapana. Hailinganishwi kwa evangelisti, hapana. Hailinganishwi kwako mwalimu, hapana. Unaweza kuwa Mkristo kupitia Roho Mtakatifu ukafanya vitu vikubwa, kwa kuwa Roho wa Mungu iko ndani yako. Ikimaanisha kwamba usijidharau, Mungu anakujua na Mungu anakuona. Kinachohitajika kwako wewe ni kujitoa kwako. Unajitoa namna gani? Kujitoa kwako ni kukubali kutawala nafsi yako. Kila ambacho macho inaona inakipashia nafsi. Kila ambacho sikio inachosikia inakipashia nafsi. Nafsi inaanza kujiundia vitu vingine, ndio kunaanza kuonekana chafuko ndani ya mwanadamu. Kwa kuwa macho iliona, kwa kuwa sikio lilisikia, likaipashia nafsi, nafsi kaanza tengeneza. Lakini kama Mkristo, mtu uliyeitwa kama Kristo, inabidi ujitoe kwake Kristo. Ni kukubali wewe macho yako uyatawale, masikio yako uyatawale.
Amen. Hallelujah.
Biblia inasema watu wenye hekima hupigana ndani ya hekima. Kupigana ndani ya hekima ni kubaki kimya. Kuna vitu vingine unaweza ukavisikia vikakuumiza sana. Nafsi kaanza kuambia fanya revolte. Nafsi kaanza pigana na wewe. Hapana, wewe ndio mjibie kile kitu. Lakini wewe tafuta sasa Kristo sana hapo. Unapopata kile kitu, mimi ni nani? Mimi ni Mkristo. Napasha kuongea kama Kristo. Biblia inasema kisasi si chenu bali changu mimi Baba wa milele.
Hallelujah.
Hata kama utapiganishwa, hata kama watakuteta, watakusema, watakusengenya, baki kimya. Kristo alisengenywa kuzidi wewe. Lakini nakumbuka alipokuwa msalabani akasema, Baba uwasamehe hawajui walitendalo. Na wewe kama itakuwa ndio lugha yako, itakuwa ni silaha kubwa sana. Na ndio maana maandiko yalishuhudia ndani ya Mithali kwamba mtu mwenye hekima anapiganaka ndani ya hekima. Kupigana ndani ya hekima ni kubaki kimya. Usingelitafuta kujitetea, tafuta Kristo akutetee. Usingelitafuta kujipigania. Biblia inasema vita tunavyo si vya kwetu. Ukijua kutawala hii mwili ya mauti, hii mwili ya dhambi, ukijua kuitawala, umejitoa kwake Kristo, umejitoa kwake Mungu. Biblia inasema kuna zawabu kubwa umewekewa na imani. Kama utachunga kondoo la Baba, lichunge kulingana na imani. Kama utafundisha, fundisha kulingana na imani. Kama utaonya, onya kulingana na imani. Kama utafanya ukarimu. Nampenda sana Dorcas. Dorcas alikuwa mkarimu sana, na kupitia ukarimu wake ulienda ukamtetea. Kila unachokifanya leo ndio matokeo yako ya kesho. Kama utanisaidia pesa, kama utanisaidia mavazi, ujue yale mavazi yako yanaongea juu ya maisha yako ya kesho. Dorika kitu kilimtetea, Biblia inasema ni mavazi alikuwa akitengeneza kwa ajili ya wajane na watu wasiojiweza. Ikafika siku moja Dorika akafariki. Watu wakasema nenda mumuite kule Petro aliko Yopa. Wakaenda kumuita Petro, watu wakilia, watu wakionyesha huzuni, kwa kuwa Dorika alikuwa amejaa na ukarimu. Na ukarimu wake yeye hakukuwa anatarajia kupata msaada kwa watu wa ulimwengu hapa. Na ndio maana Biblia inasema utumishi wetu tuutumike kulingana na Kristo, tusingeliutumika kulingana na haja zetu za mwili wetu. Fanya hiki utapata hiki, porque mimi nifaidike. Hapana. Ndicho kitu Paulo alikuwa akilifundisha kanisa la Rumi.
Na ndicho kitu ambacho Roho wa Mungu ako anakufundisha jioni ya leo. Kama utasaidia mtu, usimsaidie ukitarajia kupata msaada kesho. Usimsaidie ukitaraji kupata kitu kingine kesho, hapana. Wewe fanya kwa kuwa ni kazi umeitwa kwa ajili ya kusaidia.
Amen.
Ndicho kitu kilimsaidia hata Ibrahimu. Ibrahimu alipokea malaika bila kujua, ikimaanisha kwamba hata kati ya kupokea wageni tunapokea malaika bila kujua.
Amen.
Na kama tutapokea wageni, tuwapokee kulingana na imani.
Amen.
Ndicho neno la Mungu linatusisitiza mahali hapa.
Amen.
Kila kitu utakachokifanya ukifanye kulingana na imani, ikimaanisha kwamba usingelikifanya kwa kutafuta msaada wote ule. Kazi ya mtumishi Mkristo na Mkristo mwenzake. Tunasoma andiko matakatifu ndani ya Warumi sura ya 12 na mstari wake wa 9 hadi 16. Mapendo yawe pasipo udanganyifu, mchukulie lililo ovu, mwambatane nalo lililo njema. Kwa mapendo ya ndugu mpendane nyinyi kwa nyinyi, kwa heshima mukitangulizana, msio wavivu kwa kazi, mkiweka katika roho, mkitumika kwa Bwana, mkifurahi kwa tumaini, kwa subiri katika mateso, mkidumu katika kuomba, mkishiriki katakatifu katika mahitaji yao, mkikaribisha wageni, muwabariki ambao wanaowatesa nyinyi, mbariki na msilaani. Furaha lile lililo ovu kwa ule mtu ambaye amekutendea. Mapendo sio mpaka mimi nikupashie pesa, hapana. Mapendo sio mimi mpaka nikuuzie gari, hapana.
Amen.
Mapendo ni wewe wakati mimi napokukosea unanichukulia ile hali niliyokuwa nayo.
Amen. Amen.
Ndio maana Paulo akaambia Warumi, mpendane nyinyi kwa nyinyi. Na sio mahali hapa kama tutapendana. Mtumishi akasema niko naona watu wengi sana, maelfu. Kitu kinachofanya maelfu yaonekane mahali hapa ni kama mapendo yataanza katikati yetu. Nakumbuka sana Malawi tulipoanza kanisa tulikuwa watu 9. Tukasema tufungule kanisa, tukaanza kanisa. Ibada ya kwanza tulikuwa watu 49.
Amen.
Ibada ya pili tukakuwa maswasanteni. Tukaanza kupanuka, ikimaanisha kwamba wale watu 9 tulianza na mapendo, tulianza kuchukuliana, tulianza kutembeleana, tulianza kunia mamoja. Ndio neno la Mungu inasema tunie mamoja mahali hapa. Tunaweza kuwa mahali hapa tukashindwa kuwa pamoja. Kuwa pamoja ni wakati utaanza kunia mamoja. Kunia mamoja ni wakati utaanza kuwa na mawazo mamoja. Na ndicho kitu kilifanya nguvu ya kanisa la kale. Na ndicho kitu kitakachofanya nguvu yetu mahali hapa. Kama fulani atakuwa na kilio, tunaenda kulia pamoja naye. Biblia inasema heri Mungu akanyaa katika nyumba ya matanga. Kwa sababu katika nyumba ya matanga anajifunza vitu vikubwa. Anajifunza namna gani fulani analiaka. Anajifunza namna gani watu wanataka kukonsole. Anajifunza namna gani watu wanaongeaka. Ndio maana Biblia inasema heri Mungu akanyaa katika nyumba ya matanga. Na ndicho kitu Paulo alisisitiza kanisa la Rumi. Na ndicho kitu ambacho neno la Mungu la kusisitiza jioni ya leo. Tulie na wanaolia.
Furahi na wanaofurahi. Furahia baraka ya mwenzako.
Amen.
Utakapofurahi baraka ya mwenzako, iko na leta ya kwako baadaye. Nakumbuka mchungaji wakati alitoka Dzaleka alifanya mkutano mkubwa. Na sisi mimi ndio nilikuwa nasimamia mkutano, kumbuka nilikuwa nasimamia hiyo ibada. Tu tunamwambia Mungu asafiri kwa usalama. Kwa kuwa tulisherehekea pamoja na yeye, na sie tukatoka ndani ya ile mateso.
Amen.
Kwa kuwa tulifurahia furaha ya mwenzetu. Kama na wewe uko mahali hapa, ndugu yako atabarikiwa, wewe furaha, usichukie.
Amen.
Utakapochukia huko unafunga vya kwako. Ndicho kitu Paulo anatusisitiza mahali hapa. Na wakati atakapokuwa na nia moja, tuwaze vilivyo vikubwa,
Hallelujah.
tusiwaze vidogo. Hapana, tuwaze vilivyo vikubwa. Tunamna gani hapa hapa? Tunaweza kuwa milioni lakini tusimpendeze Mungu.
Amen.
Tunaweza kuwa watu 10 lakini wawili wenye kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Tunaweza kuwa ndani ya ibada watu milioni, hakuna hata mmoja mwenye kumpendeza Mungu. Ibada yetu ni bure. Tunaweza kuwa watu watatu, lakini katikati yetu mna mmoja mwenye kumpendeza Mungu. Ibada yetu ni kamilifu mbele za Mungu. Ikimaanisha kwa tutaraji vitu vikubwa mahali hapa. Kutaraji vitu vikubwa ni kutaraji namna gani Kristo tamkalisha mahali hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema muwabariki hata maadui zenu, usikuwe mtu wa kulaani. Hiyo ndiyo maisha mapya vis-a-vis ya Mkristo mwenzako, ni kumuonesha kwa wewe umebadilika. Kila mtu ana upungufu wake. Naweza nikakukosea leo, lakini ukikuwa na kitu cha kunibariki, usikose kunibariki. Hata kama mtu atakukosea, akiwa kulomba hata pesa, msaidie. Huku unajifungulia mbingu, huku unamsababishia Mungu ashuke ndani ya maisha yako, ndani ya foyer yako, na hata ndani ya kanisa. Kuna vitu vinasababisha Kristo aonekane katikati yetu, lakini sisi tuko tunaviziwia vile vitu kuonekana katikati yetu. Cha kwanza ni matendo mema, cha pili ni mapendo. Kristo akasema nimekuwa kutimilisha sheria, na sheria ikatimilika katika neno moja ambalo ni upendo. Kama tutapendana, kupendana kwetu ni kuchukuliana. Kupendana kwetu sio mpaka watu watuone tunamuzia fulani gari, tunamuuzia nyumba. Hapana. Mapendo yetu ni kuchukuliana lile lililo mbaya uliona lilikosea kwa mwenzako, liniumiza, lakini Mungu msamehe. Unamfikia hata jirani yako, nimekusamea. Tujue kutengeneza sisi kwa sisi. Pointi yetu ya mwisho ambayo ni ya 4, maisha mapya Mkristo vis-a-vis na wasioamini. Kuna watu wengine wameitwa Wakristo na watu wengine wamejiita Wakristo na watu wengine ni wapagani. Wale walio Wakristo wanapenda wasishirikiane na wale ni ambao si Wakristo. Na ndicho kitu hata kio katika kanisa la Washahidi wa Yehova. Lakini Biblia inasema mshirikiane nyie kwa nyinyi, wale wanaoamini na wasioamini, matendo yenu yawavute wale wasioamini, ili Kristo atambulikane chini ya jua. 13 nasema tutafute kwa amani, kuwa na amani na watu yote, hata kama ni mlevi, hata kama ni msharati, Kwako, ili matendo yako yamvute yule mtu ambaye asiyemwamini Kristo. Na ndiyo ilikuwa lengo la Kristo, alikuwa kuwatafuta wapotevu. Na ndio maana hata kule msalabani akaenda kumwokoa mtu mmoja ambaye alikuwa mnyang'anyi.
Haleluya.
Inawezekana sisi tuko mahali hapa, kuna mtu anahitaji wewe matendo yako ndio atamuokoa. Namna yako ya kuongea, namna yako hata ya kushauri ndio kama utakuwa unamchukulia, kama utakuwa unamuona ni wa thamani mbele zako. Tutafute kuishi maisha mapya na utumishi ndani ya Kristo. Ni matendo yetu yaonekane kuwa na mwenendo bora. Ndio ibada yenye kumpendeza Mungu na ndio dhabihu takatifu kamilifu. Kuna zingine haziko kamilifu, kwa hiyo ina mapungufu ya vitu fulani. Lakini kama tunataka Kristo akamilike mahali hapa, kama tutaishi vigezo, kama tutaishi neno la Mungu mahali hapa, tukipendana sisi kwa sisi, tukijitoa kwake Kristo, tukishirikiana tena, atubariki na bariki neno lake ndani ya jioni ya leo.
Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, maana hatuna kuweza kuongeza wala kupunguza, lakini ni cha kwanza na isiwe tu ya mwisho. Naweza kuwa ya kwanza, lakini uendelee kutushiriki kama hivi jinsi ulivyosema, shirikianeni nyinyi kwa nyinyi. Ni jambo la muhimu sana. Tulikaa pamoja, tulitumika kazi kwa pamoja. Kwa kweli kama hivyo nilivyowaambia, ni baba yangu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Tushikamane kwa pamoja ili tujenge Ukristo ndani mwetu kama hivi jinsi ametufundisha leo. Nimebarikiwa sana. Leo nimeokoka kupitia neno ambalo ametubadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na itujenge katika maisha yetu ya roho kama vile ya mwili, ili Kristo atakapokuja tukute tuko tayari. Hatuko hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wa dunia. Hatuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhitaji majina yetu yajulikane. Hatuko hapa kwa sababu tuwe na kanisa ya watu wengi wasiomjua Kristo. Tutasimama katika maandiko, tutasimama katika kufundisha kama vile mitume walivyofanya. Biblia inasema mitume walisimama katika mafundisho na katika mahubiri, na leo kama tumejua neno la Mungu ni kupitia mitume na manabii. Na Kristo ndiye jiwe kuu la pembe ambayo tunaisimamia ndani. Kwa hiyo tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu, kwa Mungu aliyekubariki akakuvukisha bahari na ukafika mahali hapa ili uje tujaze uwepo wa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Ya mtumishi wa Mungu bado angaiki anatoka Malawi. Anatoka Malawi bado ana miezi miwili na nusu hivi karibia mitatu. Na yuko Grand Rapids, lakini tuna matumaini kwamba Mungu anaweza kumsaidia akawa mahali hapa. Ni mtu wa muhimu sana kwetu, ni faida ambayo Mungu ametubariki, ni riski ambayo Mungu ametubariki. Nilikuambia kuwa kwake ndani ya nyumba hii ni baraka kwetu, na ninaamini kwamba umesikia. Na ikiwa umeenda kujifunza kwa haya maandiko, hakuna kitu kenye unaweza kujivunia. Kitu kimoja kenye nimeguswa nacho katika neno la siku ya leo, nimeona hakuna umuhimu wa sisi kujivuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, amenifundisha kwamba usijivune juu uko mchungaji, juu uko nani, juu uko nani. Hapana kujivuna. Position yoyote uko yeko usijivune. Ujue kama ni zamana Mungu amekupa, siku moja anaweza kuiraviri akampatia mtu mwingine. Aitufundisha kila Mkristo ni mtumishi. Hiyo ni jambo la muhimu sana tunapaswa kujua. Kila mmoja wetu mwenye humu ni mtumishi. Hiyo Mungu atubariki sana. Naamini kwamba tumesikia. Tunatarajia kwamba wiki ya kesho tena tutakuwa mahali hapa na tunaanza ibada saa 8:30. Inakuwa ni saa 8 sisi tunakuwa shafika saa 8:30 tunaalika Mungu. Na tuna matumaini kwamba Mungu atatusaidia.
Na kama hivi jinsi tulivyosema, tunapotoka mahali hapa tutaelekea na mtumishi wa Mungu pale nyumbani, na tutakapomaliza pale atafika kwa Bofu Dodi, ni ndugu yake Abofu Dodi katika hali ya mwili ya atafika pale, ataenda kumsalimia. Atakapomaliza kufika pale tena nitaelekea na yeye naenda kumwacha Grand Rapids. Kama utakuwa na muda tunaweza enda pamoja, tunaweza kumshindikiza mtumishi wa Mungu, tunamuona kwenye iko ni jambo la muhimu sana. Iko pale na mama, hapa ni watoto yake wenyewe biko hapa. Ingawaja tukuwakaribisha katika ibada, lakini tulikuwa tuko naenda haraka haraka, lakini wiki nyingine inaweza kuwa mzuri. Watakapotutembelea tutawakaribisha pamoja na wana wa Mungu. Leo batu mingi habakufika, ba mingi wameanza makazi ya sabasaba, tuko na ita. Unajua Magna ni kampuni moja inabeba watu mingi na watu mingi biko naenda kwa kampuni kuanza. Yenye pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutaka milele. Imba usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Yesu Kristo, Umokozi, Umokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Yesu Kristo, Bwana wangu, Bwana nitakuona mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunalisante jina lako Mungu.
Nalibariki jina lako amani yako, matendo yako ya ajabu kwetu Baba.
Asante kwa muujiza wa kipekee ambao tumeenda kuishi kwa siku ya leo.
Asante Baba ya kutufundisha Baba na kutuonya.
Baba yangu, kwa neno lako ambalo limeenda kutuonya, neno lako limeenda kutuongoza, neno lako limezungumza ndani ya mioyo yetu.
Usingelifundisha kulingana na akili zetu, tufundishe kulingana na imani. Usingelisaidia tusaidie kulingana na imani Baba.
Kila mmoja ameenda kusikia kwa hali yake.
Asante mfalme wa amani Masia, ya kutufunza zaidi na kutuelewesha zaidi Baba, na kutuelimisha mfalme wa amani Masia.
Kumbe Baba, tunaendelea kualika Roho wako ambaye ni kiongozi na mkufuzi, atembee ndani ya mioyo ya watu wako Yesu, apate kuchipusha neno lako, ili kwamba tuwaone wachungaji wa kesho, ili kwamba tuwaone wakina mama wa kesho, ili kwamba tuwaone vijana wa kesho, ili tuone karama zitakazoinuka na zitakazong'aa, ili kwamba tuone kanisa ambao Bwana watu watakungoja kwa kuja mara ya pili.
Asante katika jioni ya leo, nahitaji mkono wako Baba, na msaada wako Masia, usingelitubariki kimya. Asante Masia wa amani, asante jemadari, asante mtetezi wetu Baba, unaweza Baba, unaweza Masia, utatufunua Baba, utatubariki Baba, utatusifu jioni ya leo Baba, wako Masia.
Maana tuna matumaini kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii Baba. Haijalishi akiwa mtoto, haijalishi akiwa mkubwa, haijalishi akiwa kijana, sisi ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii.
Asante Yesu, asante Kristo Baba,
Mungu tusaidie, kila mmoja wetu umupe mwisho mzuri.
kweli Baba.
Kama Paulo alikuwa anasema, nalivipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeichunga, mwendo nimeumaliza, nasubiri Bwana unipe taji sasa la uzima. Akasema kwamba taji hilo sio kwa ajili yangu tu, bali kwa ajili ya wote watakaomaliza mwendo salama. Mungu tusaidie tumalize mwendo salama. Angalia wiki hii tunaenda kuianza. Baba, tunaomba kwa ajili ya wana kanisa wote, acha uwaongoze, neema yako, upendo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu upate kuambatana nasi sote kwa pamoja, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen.
Amen.
Mwende na amani ya Yesu Kristo. Nashukuru sana mtumishi, Mungu akubariki. Hapana, wiki kesho. Usihofu baba. Usihofu. Mtumishi, usihofu. Unajua nilijaribu kwanza kufanya hili nikamwomba Mungu anisamehe. Sababu ya nini? Unajua watu wengi wanahisia kusema kwamba watakwenda kanisani sadaka. Lakini tunataka tuwajengee hiyo kwanza, tuwajulishe maana ya sadaka ni nini. Pili, tuwaonyeshe kwamba uko kama neno la Mungu ambalo limeshuka kwa siku ya leo la Mungu.